Wakati naugua saratani mara ya kwanza kabisa nilipata sana hofu, kwa sababu unajua kila mtu ambaye namjua ambaye alipata saratani kwa kipindi cha nyuma ilikuwa mwisho wake lazima afariki. Kwa hiyo na mimi nilipogundulika na saratani tena ya mapafu imeshakwenda kwenye hatua nyingine, nikasema mimi kutoboa kwangu sio rahisi. Kwa kweli nilikatika moyo na hata familia nzima ilikatika moyo. Tulikuwa tunakwenda tu tukiwa tunasubiri siku. Sasa baada ya kupokelewa kuja katika hospitali ya Ocean Road, mambo yalibadilika tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiria. Of course kwa sasa uwekezaji uliofanyika chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, especially kwenye upande wa afya, na nikizungumzia zaidi upande wa saratani, ni mkubwa sana sana. Hata hiyo hospitali ya Ocean Road ninavyoongea, watu wengi walikuwa wakiambiwa bwana, unapewa rufaa kwenda Ocean Road, anajua anakwenda kwenye kifo. Lakini mimi baada ya kuja hapa nikaona vitu vimekuwa tofauti sana. Nilipokelewa vizuri, wataalamu wetu tunao wa kutosha hapa, lakini vifaa tiba vilikuja vipo vya kisasa, na ndivyo ambavyo vimesababisha mpaka mimi leo hii nimekuwa shujaa, nimefanyiwa matibabu na kupona hapa hapa nchini bila kwenda nchi za nje. Na tangu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia kwenye madaraka, naona focus yake kubwa sana ilikuwa kwenye afya. Hivi ninavyokuambia, watu wengi wa hali ya chini ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda kufanya matibabu ya saratani nje ya nchi, wote sasa hivi wamepata suluhu, wanatibiwa hapa, wanapona hapa hapa. Nitakwambia kitu kimoja. Mimi nipo kwenye group la WhatsApp ambalo tuna mashujaa wengi wa saratani waliopona. Huwezi kuamini. Hivi ninavyokuambia tuna Watanzania zaidi ya 300 tupo nao kwenye group za WhatsApp. Wote wametibiwa saratani hapa Tanzania na wamepona hapa hapa. Hizi zote tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mageuzi aliyoyafanya ni makubwa sana kwenye sekta ya afya. Bila yeye sasa hivi pengine tungekuwa tunaongea mengine. Huyu babu ambaye mnamjua sasa hivi anaongea hapa na anahamasisha watu wengine ona utaratibu wa kufanya uchunguzi, asingekuwepo. Lakini yote yote kwa yote, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Miaka hii awamu ya sita, hii miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika hii nyanja ambao haujawahi kutokea kabla ya hapo. Ameweza kutupatia fedha na kununua mashine ambazo hazijawahi kununulika kabla ya hapo, na hata katika East Africa, Central na Southern Africa, ukiachia mbali South Africa, hakuna nchi nyingine ambayo imeweza kuwa na mashine kama PET scan ambayo ni ya kisasa kama tulionayo. Vitu kama MRI kwa ajili ya kuweza kuangalia kama kansa imekuwa kwa ukubwa gani, na CT scan, digital x-ray, hivyo vitu vilikuwa ni historia, vilikuwa havipo. Yani ilikuwa tunavisikia tu katika taasisi yetu, tulikuwa tunasikia kwenye taasisi za wenzetu nje ya nchi, lakini vyote hivyo tumevipata katika hii awamu ya sita. Amefanya maboresho makubwa sana katika miundombinu ya matibabu, katika majengo, na kama jinsi ambavyo unaona hata ukifika huko ujenzi unaendelea, mabanka yanafanyika. Tumejengewa jengo lingine hapa ambalo ni kwa ajili ya kuboresha huduma za wagonjwa, malazi ya wagonjwa, ambalo pia litasaidia sana kwenye swala la zima la tiba utalii. Binafsi namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na namshukuru Mheshimiwa waziri wetu wa afya Jenista Mhagama, naye amekuwa kinara katika hili, amekuwa akitupa miongozo, amekuwa akifanya kazi kubwa. Kama Dr. Samia Suluhu Hassan tukimuita ni daktari bingwa bobezi namba 1, mimi naweza nikasema pia waziri wetu wa afya ni daktari bingwa bobezi namba 2 na katibu mkuu, alafu wengine sote tunafuata. Lakini itoshe tu kusema kwamba kazi imefanyika kubwa sana, ni kazi ya kutukuka, imewapunguzia wagonjwa madhila. Mwezi huu tunatarajia kuinstall mashine 3 mpya za mionzi, brand new. Mashine mpya kama ambavyo wameona kule kwenye banka zinazojengwa, mashine mpya 3 kwa wakati mmoja. Na of course tungependa kama itawapendeza wakubwa aje kwenye uzinduzi aweze kushuhudia matunda ya kazi yake. Hilo ndio nikasema hivyo.
Dr. Samia, tunakushukuru sana kwa uwekezaji uliofanya na unaoendelea kuufanya. Lakini pia tunawapongeza wafanyakazi wote na watumishi wote wa sekta ya afya, wakiwemo wauguzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, lakini wauguzi wa maeneo yote ambayo yanatibu saratani. Kwa kusema hayo, nimalizie tu kwa kusema asante mama.
Asante sana.